Like I was, let's say nilikuwa na date this guy, of which sasa siko maybe nilikuwa najiambia maybe chances zangu za kuwa na mimba iko high, maybe iko low. Sasa alafu unajua na hofia with my condition inaweza leta ma complications mingi mingi. Juu niko na shida ya figo. Sasa unaona? And I was told siwezi beba mimba nikiwa hivyo. Juu nilizaa through CS. So unaona ukifanyiwa CS kuna pale ka place sijui ni kanot utaiwa. So unaona ilikuwa the last time walifunganga hii side ya right na hapo kuna shida. And so nilikuwa na feel like inaweza leta ma challenges kadhaa kadhaa hapo hivyo.
But I think for now mzuri ukuwe cautious, especially na issue na mambo na mimba. Because kwa saizi inaweza kuwa hand ukiwa in such conditions.
Bwana, Bwana, ndiyo maana nategemea jina lako Baba, maana ndilo linanipa nguvu ya
To my infection, my infection.
Jibu niambie ndio hicho hapa hivi, sina hiyo 10 bob ya kutumia choo, unaona?
Yeah.
Mimi naenda choo kwa basin.
Oh, Mnatumianga watu wangapi hicho?
Hicho ni wasee wengi na si unajua ni 10 bob 10 bob. Hata kama anybody.
Oh, anybody anaweza ingia. Bora kuna 10.
Maana peke yangu siwezi, bila nguvu zako siwezi, siwezi.
Yeah, so ladies and gentlemen, by the way, it's another day which God has granted me to perform what we perform daily. Nimekuwa hapa, it's early in the morning.
Poa.
Juu ya Lavender actually. I promised her actually, leo ndamchukua nimpeleke hosi, tupime, tuangalie so nini ili happen cause dem kujipata kwa scenario na akose kupimwa, kuna vitu mingi zinaweza happen. Na nika feel what she's going through na nikaamua ku come through. So nilikuwa naongoja change actually ndo tupige twende in one of my friends facility. Angalia kama at least anaweza mpima na atupatie answer because najua the final destination itakuwa place kama Kijabe ama place ingine totally different. So let's wait and see. Sijui yako wapi. Niitie Lavender. Niitie, unaweza pita hapo hiyo side ingine mainiga. Haina noma, haina noma kando. Kofiti. Kweli niko fiti pia. Niko nuka ng'ethe. Lavish, lavish.
Hello.
Niaje?
Poa poa.
Umepiga luku, nilikuwa niambia una luku.
Moha. Sijui nikatoa suitcase nikuchambulia hapo ndani.
Ama ufanye nini? Yeah, so I've been waiting for Lavender actually, by the way. Alikuwa ameenda dressing, amemaliza kudress, nataka kumkimbiza pale hivi hospitali tujue angalau inaweza kuwa inamkula kichwa cause jana hajalala. Amekuwa akisumbuliwa na tumbo vibaya sana. Na I've been trying to trace this guy, by the way, juu alinipatia namba yake all of yesterday. Na najua within no minute nitapata huyu mwanaume na atafuata legal action, si ndio? Tusalimie baby girl.
Oh, unaanza aje? Hi guys, it's me, it's Lavender. But then I'm sure I've been offline. But when sasa nimepatana na at least vitu zitakuwa best.
Vitu zitaflow.
Na juu kama that time ulimanage, mbona hii ushindwe?
Si ndio? Mbona nishindwe?
So ni Mungu tu juu sasa kupata mtu ako na hiyo roho ya kusaidia mtu for the second time, it's hard. Most of the people wanakusaidia, inafika mahali wanakuachilia unafanya nini?
Una ujisaidie wewe mwenyewe.
Yeah, but I really thank God for you. Akuzidishie na kubariki.
Ni ukweli.
Hiyo roho yako kubwa ile kuna roho kubwa kwa accommodate kila mtu. So isikasipungue kakwa tukakubwa hivyo.
Hiyo ni poa. So nimekuja hapa ndo tuangalie kama tunaweza enda kuona doctor. Are you ready?
Me I'm ready. Anything to help.
Unaweza weka ile test ya kupimwa hadi nini?
Mimi bora niko fiti. So Sasa bora uhai.
Uko sure? Bora uhai, by the way.
Imagine sasa ni pass maybe kitu ni happen mtoto wangu. Sasa pia niko na hiyo roho ya I would love to see my baby again.
Yeah. Yeah, so ladies and gentlemen, by the way, sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 2 ya asubuhi. Mimi silalangi. Naamkanga kama nitaita aje? I'm a early bird actually. Yeah, and I'm here this lady. Sija take advantage of her. I'm just trying to help her at least life imfavor kiasi. Niaje? Nice. Yeah, life imfavor kiasi na Environment ni hectic.
Muonyeshe environment.
Na hizi ni?
I guess ni like niliambiwa ni makaa, so I've never used to them. Sasa mimi si wa kupika, mimi ninaenda hivi napewa choma na rudi.
Choma. By the way, na tunaweza try hadi choma, si ndio? Tunaweza enda mahali tu try choma. Inaweza kuwa mwecheche.
Inaweza kuwa best.
Unakula ngapi?
Na zabe fulani huku juu. Eh.
Expire ama unajua hizi mifuko bado zina ni mwecheche.
Si that expensive. Unajua tu life ya ghetto.
Oh.
Ile tu huwezi chagua.
Hatuwezi kosa, Pia God bless.
Unakulanga tu. Eh.
Yeah, so guys, today acha nikule hapa hivi kwa kibanda. Kunaitwaje? Jenga.
Jenga.
At least we get to know, we get to test these foods alafu tukimbia hospitali. Thank you for always watching. Thank you for always following. Niko na Lavender hadi dakika ya mwisho actually. So expect more from us, expect more from her. Sitamwacha hapa, nitamwacha kama amestabilize. So walk with me na kindly support the journey actually. Kuna namba iko hivyo chini. Kabla apate simu, let's just keep on.
Or like kitu naweza ambia mafans ni wani support. By the way, Moha, currently I really, sema tu niko na vitu sahi tatu. I really need. Let's say a house yenye naweza angalia hygiene yangu. Moha, nimetibu my infection.
Umetibu my infection.
Jibu niambie ndio hicho hapa hivi. Sina hiyo 10 bob ya kutumia choo, si unaona? Mimi naenda choo kwa basin.
Unatumianga watu wangapi hicho?
Hicho ni wasee wengi na si unajua ni 10 bob 10 bob.
Oh, anybody anaweza ingia. Bora kuna 10 bob.
Eh.
What?
So niambie sio 10 bob sina. Sio inabidi na susu kwa ndoo na ujue unamwaga kwa mtaro. So na pia mtaro hebu angalia.
Yeah, environment.
So imagine like nikipata place unajua itakuwa much better.
Yeah. Yeah, so guys, tutoe new dem ghetto. Najua we can, all of us. Lavender akitembea unaweza notice that she is not okay, she is very disabled. I'm calling upon inaitangwaje hiyo ni ya watu wako disabled?
National, like
Hizo organizations.
Watu walemavu.
Tafadhali come through for us. Si ndio? Tuite hadi. Tuite mtupige interview 1 2. Yeah, with her. We'll really appreciate. Thank you for your time and thank you for following Moha Classic TV with Lavender. Let's go to hospital. Get to know what really happened. We love you all. Twende hivi Lavender. Si ndio?
Yeah.
Lakini jamani hadi leo umechange hadi smile ni hatari. Ama niachie hapo. Kwa nikipata huyo jamani tutamfinya. Tunafaa tumfinye zaidi.
Sasa unajua tu hapo kwa smile hata kama unateseka inatoshana aje.
Inatoa inafaa tu itoke tu.
Mpaka tu itoke.
Yeah, so ladies and gentlemen, by the way, it's Moha Classic TV again, and I'm here, sitoki ghetto jamani. I'm here to talk with Lavender, by the way. You know the situation nimekuwa kipitia all that while. Na nikakuja juu nilikuwa njaa mbaya. Ni early in the morning, ni kama kupiga chapo na madondo. Yeah, as you all know, mi nimegrow na hizi actually nikafika age fulani. So najua venye zinaonjanga. Si ndio? Yeah, so niko hapa na Lavender. Will you say hi? Say hi.
Hi.
Ni aje?
Niko poa.
Uko fiti?
Eh.
Yeah, so we are on our way to hospital by the way. Nilikuwa nataka aende apimwe angaliwe the figo na apimwe angalie kama ako na hii ball by the way. Juu unajua the situation venye aliambiwa na doctor all that while. Si ndio? Lavender, una feel aje?
Niko poa, lakini I'm sure after eating nitapata hiyo nguvu.
Hello, hello, uko sure utapata hiyo nguvu?
Eh, because jana after umetoka usahau nimeinama.
Yeah, so Ni chapo na nini? Na dengu. Hii chapo na dengu ni 40 bob. Yote ikiwa pamoja hii na hii ni 40 bob. So hiyo food haijafika. So unaweza imagine how life is easy inside here, but yeye hawezi afford ku live your life manze. It's kind of hectic, guys. Na at the end of the day tukimtafutianga hiyo so moja, so moja daily, so mbili, so tatu, so nne, naweza msustain, but najua situation yenye anakaa hapa hivi ghetto kwa saa hii ni hatari manze. So tumtafutie mahali ingine tofauti different, hata kama ni wapi, at least anaweza pata keja 4500 ama thao 5, akae anaweza kuwa fit, au sio?
Anaweza kuwa.
Smile hadi kiasi jamani, I'm around, si ndio? Eh, na sifanyi video nikwaze mtu, I'm just doing it nimsaidie as a lady, si ndio? Yes, juu hapo kuna makelele, acha tukule hii food tusiweke sana, alafu we talk about it.
Yeah, so ladies and gentlemen, thank you for always tuning in. I go by the name Moha. Acha nitoe kidogo, si ndio? Eh, nisizeeke sana. Acha nikuwe kijana mdogo. Yeah, so thank you for always tuning in. I go by the name Moha and I'm coming from Moha Classic TV actually. I'm here at the hospital. Nimeangalia the facility iko closest to us, 'cause hii situation ya Lavender is worsening day by day and nimeamua ni take action 'cause nikikosa ku take action, nani mwingine ata take action actually? I think no one. Na aka show up, nikapita nikamchukua early in the morning, na aki sikuwa nadhani kama this doctor atatusikiza this early morning, na akakuja akatupokea with one heart, akatuambia, "You know what, situation yenye Lavender ako, it's very critical, na akikosa kushughulikiwa aki inaweza kuwa vibaya zaidi." Na akatuambia, "You know what, come in, we have conversation, tuongee, tujue haswa this lady anaweza saidika aje." Yeah, so thank you for always following my channel. Thank you for always subscribing. We are somewhere and we are going.
Yeah, so if you are in the same situation yenye Lavender ako, just have hope na know that tomorrow is not promised, that God anaweza kuponya anytime, si ndio? Yeah, so nashukuru Lavender kwa kuniinvolve in this situation yenye amekuwa akiundergo. Kupata maybe Lavender kupata mtu kama mimi kwa maisha na kama inakuanga ngumu kidogo. Juu ungenipigia nikwambie niko busy na hujui nini inge happen, si ndio? Yeah, so we are going somewhere.
Yeah, by the
So let me just give doctor an opportunity to say hi to us and then we continue from there. Hi, doctor.
Hello, how are you?
I'm good. Habari?
I'm also good.
Yes.
How is Lavender?
Lavender is doing quite good.
Okay.
Jana amekuwa vibaya zaidi kwa hadi angetembea.
Okay.
Na tukikuja kwa barabara tumekuwa in the same same car.
Yes. Oh, yes.
Anaongana na ugonjwa fulani.
Yes.
Actually gari tumekuja nayo akaichafua. But I think ni kitu iko manageable na inaweza tibika.
Okay.
Ndio maana nimekuja asubuhi.
Okay.
Unataka kukaa hii side? Sawa.
Yes, Lavender.
Hi.
Yes, sorry.
I'm good.
Uko na miaka ngapi?
24.
Umekuwa ukiundergo shida gani?
Currently, well, it's a bit hard to say, but I'm managing.
Okay.
With my condition, I guess tunatibu nyingi ni my infections.
Okay. It has been for how long?
Quite long.
Okay.
Yeah.
Na unaishi aje na hii condition kwa mahali unaishi?
Ndio nasema like okay, ni ngumu. Juu considering the fact that ni ghetto, sina pia hizo loo venye ziko.
Yes.
Is maybe pia the catheters, si ati zinaweza hygiene yake pia kuimaintain ni ngumu. So unapata most of the time niko kwa diapers. So since affording adult diapers ni a bit expensive, inabidi sasa nimeshift kwa hizi za watoto. Eh.
Because most of the cases mnatumia choo aina gani?
Okay, kwa mtu ako napaswa kwa like okay, hata kama let's say ni ya nyumba, let's say you are in a bed. Unajua sasa ndio unajua usafi ya choo yako venye you handle it.
Yes.
But in ghetto ni kuko kuko tu.
Okay.
Yeah.
Hakuna vile unaweza badilika ukae mahali pengine kuliko mahali unaishi?
The funding it's
The funding is a problem.
Yeah.
The funding.
Okay.
Alijipata kwa situation yenye I think she's alone.
Okay.
Unajua ku cope up nayo ni kinda tricky, na pia kulipa hiyo rent. Hana hao watu wamemshikilia.
Okay.
Yeah.
Na hii shida ingine uko nayo? Umejaribu ku undergo any further treatment?
Hapana.
Because I think unafaa kwenda kuona mtu kama orthopedic aende akuangalie vizuri mahali kama Kijabe Hospital. Sijui kama inawezekana.
Pesa ndio issue. Pesa ndio issue hapa hivi.
Okay, hiyo ugonjwa daktari ako nayo ni treatable. Inaweza treatiwa na ipone.
Anaweza tibiwa. Mbona atafute daktari mzuri wa mfupa, amwangalie vizuri, afanyiwe the best necessary test ndio apate the best management. Yeah.
Si nilikuwa nataka utupigie test ama itasumbua kidogo?
Hiyo unless tunaweza mfanyia baadaye. Still na hiyo ingine bado kuna daktari tunaweza mtuma kwake kwa orthopedic. Yeah.
Oh, kuna story ulikuwa umenipea jana. Juu daktari ako hapa na ni yeye anaweza kusikiza na kuelewa zaidi kuniliko. Unaweza go on alafu umuelezee the better. Si ndio? Yes.
Like I was, let's say nilikuwa na date this guy, of which sasa siwezi siko maybe nilikuwa najiambia maybe chances zangu za kuwa na mimba iko high, maybe iko low. Sasa alafu unajua na hofia with my condition inaweza leta ma complications mingi mingi. Juu niko na shida ya figo. Sasa unaona? And I was told siwezi beba mimba nikiwa hivyo. Juu nilizaa through CS. So unaona ukifanyiwa CS kuna pale ka place sijui ni kanot utaiwa. So unaona ilikuwa the last time walifunganga hii side ya right na hapo kuna shida. And so nilikuwa na feel like inaweza leta ma challenges kadhaa kadhaa hapo hivyo.
But I think for now mzuri ukuwe cautious, especially na issue na mambo na mimba. Because kwa saizi inaweza kuwa hard ukiwa in such conditions. Lakini once you are treated you'll be okay. Yeah.
Kulienda aje? Lavender, nasikia ni kama umefloat kwa hiyo story. Ambia daktari ukweli. Ni nini ili happen ndo akusaidie. Juu ako hapo kukusaidia at the end of the day. Na mimi nimemtafuta hapa ni juu yako, si juu yangu. Ingekuwa juu yangu, actually ningekuwa place nyingine ama daktari vipi?
Yeah.
Ni mgonjwa na hataki kusema ukweli. Ni poa kusema ukweli ndo usaidike, Lavender.
Okay, na feel tu niko siwezi sikwambia ni
Ako na mtoto, alipata mtoto, amekwambia?
Yeah.
Kupata mtoto ni kama alink into trauma. Kwa sababu mtoto alikuja akachukuliwa na children's home and all that. Like story ni mingi hapa hivi katikati.
Okay.
Na sidhani, sioni akitaka kufunguka kwa haraka.
Okay.
Lavender, ni poa please umwelezee aelewe so that maybe nikikupeleka hosi ingine ama nikikurefer hospitali ingine, at least tunaweza kuwa na kitu ya kwenda kuambia daktari.
Mi niko na mtoto alichukuliwa na watu wa kids, right, baby. Sasa juu, okay, in my conditions I'm not working.
Okay.
Nategemea well wishers.
Okay.
Of which napata sahii pia mtu anakusaidia, it's, si unaona? Mtu anaweza kusaidia siku mbili tatu, ya nne amechoka. Sasa pia niko na that capital, naweza sema naenda kuanzisha ka biashara, like niko mimi tu venye niko.
Yes.
So the neighbors were complaining. So one day wamekuja, wamepiga, I can't really tell walipiga simu, but nilikuja nikaambiwa I'm not fit kuangalia mtoi wangu.
Okay.
So akachukuliwa, but at the moment I feel like I'm not that good. Mtoi ndio huyo. Mimi mwenyewe health yangu pia haiko sawa pia. So like, umeona tu lenye haujui specific, we ni kama mgonjwa, uko huko tu. But kimwili na feel tu I'm not good.
Yeah, we si hayuko
Na siwezi kuambia ati niko na malaria and I'm not sure unless savi and watupime and everything.
I think also she needs Counseling.
counseling.
If she can get good counseling session, inaweza kuwa mzuri ndio hiyo trauma iishe ndani yake. Yeah.
Yeah. So alikuwa anashuku ako na mimba. Kutoka jana alikuwa anashuku ako na ball. Na ndo kiini kikubwa chetu kwanza kukuja hapo hivi kwako. At least apimwe 'cause ni traumatize, ni nini? Inaweza mpea tension. Kama aliambiwa na daktari hawezi pata mimba ingine, so unajua hapo hivyo ni nini kidogo.
Okay. Hiyo tutamfanyia test tuone. Yeah, tuone kama ako nayo.
Maybe kuna swali lingine unataka kuuliza doctor?
Usaidizi tu.
Usaidizi tu. Hizo vitu zote zinaweza mkostika maybe pesa kama ngapi hivi ndo abaki as a normal person?
Tutamfanyia calculation na akiwa wakati wote anataka kusaidizwa maybe medical advice, anaweza kuwa anakuja anani consult. Yeah.
Anything you can add on. Uko na all the time, imagine. Usimwache hivyo, alafu ukifika nje anze kuuliza maswali. You have all the time ya kumuuliza any kind of question.
At the moment I'm a bit traumatized, let's say that. Bado siamini.
Bado huamini.
Yeah. 'Cause
Kuna signs mtu akiwa na ball anasikianga. Maybe hizo signs zimekupata, vitu kama hizo.
Mimi sijui, I can't really tell. Juu kama si unajua maybe hiyo njaa, njaa.
Tutafanya kumpima tu tutajua.
Tutajua.
Yes.
Ndio sasa kuna ile unaweza sema maybe hiyo morning sickness, mimi niko tu normal.
Na kama unaweza kuwa nayo, inaweza kuwa Muda gani?
Kuwa na nini? Hata mshaanza kwa naogopa.
Unaweza kuwa umekaa, ulikuwa na huyu mwanaume lini? Unaweza kuwa umekaa for how long?
Around 4 months ago.
4 months ago.
Tutapima, tutaona.
Oh, Jesus.
Inaweza onekana.
Like,
Yeah, so guys, I'm here with Lavender and doctor. Na unajua, as you know all, as mpimia on cameras actually, kuna vitu zingine zinakuanga very, very private. Ni daktari na mgonjwa wake ndo they can tell. But I think Lavender needs a lot of counseling. Lavender needs to know where anaweza pata mtoto wake. Lavender needs to be treated. Na anytime soon tunaweza kuwa transferred from here to Kijabe. Na nataka hii journey tuifollow sisi wote tukiwa pamoja so that we can know where this story will end to, because I can feel there is a lot to tell inside here. But let me wish for the best. Let me wish that God will do it up na kila kitu itaendelea kuwork as usual. Unaweza pea anybody advice ana pass through hii kitu Lavender ana pass hii as a doctor?
Naweza muadvise, there is still hope.
Yeah.
Na still kuna vile anaweza pona. Na still anaweza kuwa counseled.
Na akitumia the right procedure anapata the best treatment. Yes.
Yeah. Wow. So anafaa kukaa on Pampers all the time. Na anafaa atoke nini kwa bad environment ama?
Anafaa shift. At least akae mahali pazuri, mahali kuko at least hygiene iko mzuri kwake. Ndio vile sasa ako na that condition. Yes.
Yeah. Ama maybe ukishamfanyia test sasa we can now talk about it because hii we don't know what's happening.
Let have a test and then we can conclude.
We can conclude.
Yeah.
Tell doctor something that as I'm walking out.
Maybe like by what I can say ni ati thanks for the advice. And nashukuru venye ametukubalisha hapa ndani. But nikifeel niko down nitakuwa nakuja naongea na yeye maybe.
Unaongea na yeye. Talk to your fans over here. I think they are watching you.
My YouTube family.
Your YouTube family.
Our YouTube family.
Yes.
Hi guys. Ni Lavender and I'm not that good and okay. Niko tu. Lakini thanks for the love and the following. Hope tuta overcome everything. Because I'm kinda weak.
Yeah, so kuna namba yake nitaattach hapo hivyo kwa hiyo video. Ukifeel like you can support her, mtoe tu hapo hivi ghetto, mweke mahali hadi kuna mawe ya kunyo nyumba ya nyumba ni very cheap actually hapa Pipeline 4500, 5500, na at least hadi apate nguo mbili na viatu na clutches zingine angalau hata kama ni mpya kidogo, ndo a cope up na life kama watu wengine. Najua maisha ni ngumu but we can do it better. Acha nisichukue a lot of time ya doctor because ako na another patients around, but let's keep on supporting this girl at least aende mbali, si ndio? Thank you for your time and thank you for watching. Was your guy Moha Classic TV. Let's just go for direct to the test.